Naam, mdau, inakuwaje? Hii ni The VPN ambapo leo tunakuconnect hadi jiji kuu la Kenya, Nairobi. Unaambiwa utu ni watu usiokuwa na kutu. Aliyekuwa seneta na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ameokosha wengi baada ya kumchukua mvulana mwenye umri wa miaka 5 ambaye alishuhudia kwa macho yake mawili babake mzazi akidungwa visu na majambazi hadi kufa katika mtaa wa Mathare, Nairobi. Kisa hicho kilitokea wakati marehemu alikuwa akimpeleka bamdogo shuleni. Bamdogo huyo anayefahamika kama James hakuficha furaha yake alipochukuliwa na Bwana Sonko. Mike Sonko amewashukuru wote waliomkutanisha na malaika huyo. Sonko ameongeza kuwa kuanzia sasa James atakuwa mwanafamilia wake na atashughulikia mahitaji ya James ikiwemo kumpeleka shuleni na kumpeleka katika idara ya ushauri nasaha ili kumkutanisha na mwanasaikolojia ili kumshauri James kwa kuwa aliona kifo cha babake, kisa ambacho kilimwathiri kisaikolojia. I say, siku zote unaambiwa utajiri wa mtu upo moyoni, na ndani ya VPN tunampa Mheshimiwa Sonko maua yake kwa kuwa siku zote anajitolea kimasomaso ili kuwafaa watu zaidi. Na hii ni The VPN. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare.